Kosa la wale Waislamu ambao wana tabia ya kutafuta aibu za Waislamu ndugu zao, Waislamu wenzao. Hiyo ni tabia, na tabia hii kuna Waislamu wengine ni tabia sugu iliyopo katika mioyo yao, ni tabia ambayo wana ugumu sana kuiacha. Malipo yao imeelezewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min jinsi al-amali, inatokamana na hiyo hiyo amali wanaoifanya wao. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia katika hadithi alipokea Imam Abu Daud wa Ahmad, hadithi Abi Barzah al-Aslami wa hadithi al-Bara bin Azib, hadith bi isnad sahih, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara man amana bilisani, enyi kusanyiko la mlioamini kwa ulimi, walam yadkhul al-imanu fi qalbihi, na bado imani haijakaa kutua katika mioyo. La tattabi'u awrati almuslimin, musifuatilie fuatilie aibu za watu za Waislamu, musifuatilie fuatilie aibu za Waislamu. Wala taghtabuhum, wala msiwasengenye ndugu zenu Waislamu. Usimsengenye ndugu yako Muislamu, huna haki na ni madhambi makubwa. Sasa malipo yake, fa innahu man tatabba'a awrata akhihi almuslim, kwani yule ambaye atakuwa anafuata fuata aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu auratahu, na Allah azza wa jalla atazifuatilia aibu zake. Maana yeye pia ana aibu. Mwenye kuzitafuta aibu za ndugu yake Muislamu asije akasahau kwamba yeye pia ana aibu nyingi, maana hakuna mwanadamu aliyekamilika, hilo lifahamu, na yeye ana aibu zake. Kwa hiyo Allah azza wa jalla pia atazifuatilia zile aibu zake kama vile yeye anavyofuatilia aibu za ndugu zake Waislamu. Shida iko hapa, waman tatabba'a Allahu auratahu, ni kwamba yule ambaye Allah azza wa jalla atamfuatilia katika aibu zake, yafdhahuhu, Allah atamfedhehesha, walau fi jawfi baitihi, hata ikiwa ni katika ndani ya nyumba yake atamfedhehesha. Fedheha yake itatoka mpaka ndani ya nyumba yake. Allah azza wa jalla fedheha hiyo ataitoa, kwa sababu malipo yanatokamana na amali anayoifanya Muislamu.